Habari kubwa ya kutekwa nyara kwa Sofa, ambapo familia na marafiki wanajaribu kumwokoa huku wakikabiliana na maamuzi magumu na migogoro ya kibinafsi. Toro anamteka Sofa na kudai fidia ya dola 500,000. Martin na familia yake wanajitahidi kukusanya pesa za fidia ili kumwokoa Sofa. Migogoro ya kifamilia inaibuka katikati ya hali ya mvutano. Facundo anakabiliana na Toro akionyesha maumivu yake ya ndani. Julieta na Sergio wanakabiliana na mgogoro wa kibinafsi katika kipindi hicho. Alicia anakuwa msaada muhimu kwa Carlota na Martin. Mkaguzi Mujika anaweka mpango wa mazungumzo na Toro. Polisi wanajiandaa kwa matokeo yanayoweza kuwa ya vurugu. Risasi inasikika ikizidisha mtafaruku. Kipindi kinahitimishwa na uokoaji uliofanikiwa na kufichuliwa kwa vidonda vya zamani. Utekaji nyara ambapo Sofa anachukuliwa mateka na Toro, mhalifu mwenye uhusiano wa siri na dunia ya uhalifu. Baba yake Martin na familia yake wanakabiliwa na shinikizo la kukusanya pesa zinazohitajika na Toro ili kuhakikisha Sofa anaachiwa huru. Wakati huo huo, wahusika wanakutana na changamoto zao binafsi, wakionyesha wivu, tamaa na chuki ambazo zinaweza kuleta matatizo zaidi. Polisi wanapojipanga kukabiliana na hali hiyo, mtandao wa hisia kali za kibinadamu unajitokeza, ukionyesha migogoro ya kimaadili na harakati za kutafuta haki.